Kwa hiyo tunaomba kama kuna lolote ambalo lilotokea baina ya watu wenye tamaa, tunaomba watoe wale ambao sio samaki mmoja akioza wote wameoza, si kweli. Kwa hiyo tunaomba bwana serikali yetu pia iliingilie kati, na tunaomba Azam mrudi, kwa sababu Tanzania bila Azam hatuwezi kufika kokote, si michezo yoyote.
Watu wanajiuliza pengine kwa nini msingekaa nyinyi mabondia na huyu mwenzenu ambaye pia naye pia alikuwa bondia mkayamaliza kuliko yakafikia huku.
Ameshakuwa nyoka, hatuwezi kukaa naye kikao kimoja, kwa sababu tushamwona kwamba sio mtu mzuri. Kampuni kubwa kama ile huwezi kuitolea malalamiko ambayo hana kichwa wala miguu. Lengo ni nini? Na wale wako na akili timamu ndio maana wameongea tu kwa kifupi kwamba tutaachana na kujihusisha na swala zima la boxing. Haijalishi ni muda gani, miaka 2 tutaumia, ni miaka 3 tutaumia sisi. Sio rafiki. Kwa hiyo kama mtu sio rafiki usimfanye kuwa rafiki. Yaani iko hivyo.
Unadhani waathirika ni mabondia pekee?
Hapana, nadhani hata wewe ndugu mwandishi wa habari Bwana Somba, hata wewe pia imekuuma kwa sababu ni mdau mkubwa wa boxing. Sio tu mabondia, mpaka wadau. Na ukiangalia mchezo pendwa wa Tanzania ni namba 2 ni boxing ukitoa mpira wa miguu.
Sasa hukumu iliyotoka hatutaki kuingia huko, lakini inasema mmiliki sasa wa mchezo wa ngumi Tanzania ni huyu ambaye amelileta hili. Kwako wewe inaingia akilini kwamba sasa yeyote anahitaji kuonesha vipindi vya ngumi, michezo ya ngumi kwenye TV lazima amfuate huyu?
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani mimi nilichokuwa naomba kwamba yani kinaweza kaja kutokea kitu cha hatari, kwa sababu ni kila mtu imemuuma na mabondia wote, na mtu mmoja hawezi kuwashinda watu watatu, watu wanne, watu watano. Tunaomba yeye mwenyewe kwanza akae chini atafakari kwamba mimi nakosea. Tamaa au vishawishi vya kukaa vikao na watu wawili watatu ambao hawana maslahi mazuri na boxing itakuja kumkosti yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunaomba kabla hajatokea matatizo basi waombe radhi kwamba tumekosea Azam na tumewakosea mabondia. Nafikiri ndio itakuwa sahihi.
Unaamini inafaa hatimiliki ya mchezo wa ngumi aimiliki mtu mmoja Tanzania?
Ni kitu ambacho hakiwezekani na hatuwezi kufika popote. Na sasa sisi wengine, yani hii inapelekea hata mabondia kukata tamaa. Mtu anacheza boxing hadi kuonekana. Leo hii sawa media zinatusupport, lakini kwamba Azam ndio main. Tukiachana media nyingine sawa ina support, lakini kwamba Azam kwamba akitoka hakuna kinachoendelea. Azam ni mama katika tasnia hii ya michezo.
Inaonekana wengi walikuwa na vinyongo moyoni kutokea kwa jambo hili, baadhi yao wanasapoti na wengine pia wanasema mbona kuna jambo fulani limetokea, hii media ambayo ilikuwa ikionyesha ngumi live imetufanyia 1 2 3, kama wamepata pa kushikia.
Au sio wapenzi wa boxing. Ujue kila mtu ana upendo wa kile ambacho anachokipenda. Kuna wengine wanapenda football, wengine wanapenda music, wengine wanapenda boxing. Ukiona mtu ana support swala, sio mdau wa boxing, huyo yupo katika sehemu nyingine kabisa na hafai katika jamii, kwa sababu huenda hata mwanae akaja kuwa bondia. Je, atakuwa bondia kupigana, kuipeperusha bendera ya Tanzania, au atakuwa bondia kuwasumbua watu mtaani na kuwa mwizi? Yote yanawezekana. Asante.
Ujumbe sasa kwa serikali.
Mimi naiomba serikali yetu ya awamu ya 6, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atuangalie sisi, na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ni mtu wa michezo na wabunge. Yaani kwa kifupi serikali ndio inaweza ikatusupport sisi kuzungumza na kampuni. Kama tulipata nafasi katika miaka 10 ilikuwa inasema, sijui ilitumia slogan gani, lakini kwamba tulipata nafasi ilifanyika pale katika ofisi zao na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndio alikuwa mgeni rasmi. Mimi pamoja na baadhi ya mabondia wenzangu Twaha Kiduku, Dullah Mbabe, tulipata nafasi ya kuwawakilisha mabondia wenzetu. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo naamini ni jambo dogo sana kwa serikali, kwa sababu tunaumia au tutakaoumia ni sisi.
Hajasajili, hajawahi kusajili yeye kwa sababu yeye kasajili, alichosajili yeye ni boxing kazi kazi. Hii ni Vitasa Night. Kwa vitu vile tofauti. Kwa hiyo hapa ni sielewi ya kesi ya nini yani.
Anasema mgongano wa mawazo, anachokiona kinachotokea huko ndio kile alichokiwaza yeye.
Hapana, mgongano mwenyewe na magari. Kwa hiyo mtu mimi akija kwangu mimi akinishauri bwana Ibra, nataka ninunue simu, alafu mimi nikaenda kununua simu akaniona naye, kwa hiyo aseme labda ataka nimlipe. Kwa hiyo toe mawazo. Hapana kitu kama hicho. Yani kitu hicho hakipo kabisa kwa sababu hizi ni shida za watu ambazo washafeli katika maisha ambao watakaba kuja kutoka wakati mwanzo washapoteza. Kwa hiyo unajua siku zote mwana nyumba ni msingi. Kwa hiyo kama kashafeli msingi wa mwanzo, asitaki labda kusema atajenga nyumba nzuri juu, hapana, kitu kama hicho.
Nini sasa mnahitaji kama mabondia?
Tunahitaji kwamba tuachane na swala, atupishe na ngumi zetu. Yeye ashamshinda. Kwa hiyo sisi tuletee njaa sisi kwenye ngumi zetu, sisi tunapigana kutumia jasho letu, tunapata hela kupitia jasho letu. Waache Azam waendelee kuonyesha ngumi, na sisi ndio watu ambao tupo vipao mbele kwa kumpinga yeye.
Hali gani ama Hasara gani mabondia mnaendelea kupata kwa kukaa nyumbani na kuto kucheza fight mbalimbali?
Hasa ni kwa sababu sisi tuna mchezo wetu, sisi hatuna kazi. Sisi tunapigana tupate, ndio tunapata maisha yetu. Na Bakhresa sio kwamba sisi anatuhitaji sisi hapana, sisi tunamhitaji Bakhresa. Na Bakhresa sometimes mtu akitoa hela, na Bakhresa kwamba Bakhresa anatuonyesha tu hapana. Bakhresa anatoa hela nyingi ambapo promoter. Bakhresa anatoa kama kani kama sadaka kwake kwamba vijana. Sio kwamba yeye ana shida na mabondia au nini, hapana. Anatoa kama sadaka kupitia mapromota tupate sisi. Lazima sisi tunamshukuru yeye. Hata tukimaliza fight bwana tunashukuru sana Azam TV kwa sababu yeye, bila yeye sisi mpaka sasa tungekuwa hapa.
Wapo wanaomuunga mkono na wanasema amekuwa mkombozi kwa mabondia na nyinyi hamjitambui, ndio maana mnalialia.
Na chengine kuna watu kwenye magrupu, ili naongea kwenye magrupu wote, kwenye magrupu ya ngumi, wanafiki wanaongea ujinga kwa sababu hawajui. Mimi ngumi nimeanza kucheza muda mrefu, najua ngumi zilikuanzia mwanzo na mpaka sasa zilipofikia na mpaka sasa nataka kuzirudisha wapi. Ngumi nianza kucheza muda mrefu, nilikuwa nacheza mimi ngumi bure. Mimi ngumi ni moja kutoboa juzi tu nimeanza kupata hela ya ngumi kupitia Azam TV. Bila Azam mimi mpaka sasa hivi ningekuwa nakula msoto, na kwa sababu kuna wengine ambao nilikuwa nao mimi niko naye kwenye nyororo la kucheza ngumi, walishaacha ngumi muda mrefu sana kwa kuona ngumi ina mafanikio. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa nasema bwana, ipo siku itakuwa. Nilikuwa navumilia kucheza, kufanya mazoezi kila kitu kwa mastamu kinyogoli pale, tunakula ugali na chumvi ili mradi tu mambo yaende. Lakini sasa hivi Azam wamekuja ndio wametuokoa sisi hapa. Lakini bila Azam hakuna kitu chochote kinachoendelea. Kuna watu wengine ma TV washakuja kujaribu kuonesha ngumi, mmoja akakimbia hajaonekana mpaka sasa hivi. Basi tuseme na walionesha ngumi live, kuna TV walionesha, kuna nani hawa TBC walionesha, na nani ZBC walionesha, si nani hawa Star Time walionesha. Basi afuate nao waambie bwana, idea ilikuwa ya kwake kuonesha vitasa, tujue. Sikashaona labda kuna njia Azam atamuelewa, kwa sababu TV wengine watu wengine wa sometimes wako yani wako serious. Yeye mimi naomba tu ashitaki TV zote zionesha TV. Sio kwamba Azam tu ashitaki TV zote ambazo zifanya nini? Ambazo zimeonesha hizi ngumi. Kama yeye alianzisha yeye. TV hana. Sometimes hata simu yenyewe ya kupost vitu kwenye mtandao hana. Simu yenyewe ya kupost vitu kwenye mtandao hana. Sasa anakuja kuomba sasa na log out, anaposti vitu vinaenda. Kwa hiyo anataka yeye ana idea kuonyesha vitu kwenye TV. Ana TV. TV ana TV, hata hana chochote.
Ana wazo yeye,
Mawazo atasaidia nini? Mimi na mawazo kibao hapa, si mawazo yangu.
amelisajili lakini la kwake.
Kalisajili la kwake sio la vitasa, kasajili yeye la boxing kazi kazi.
Anasema kinachoendelea kule kinafanana na alichokiwaza.
Kufanana mfanano sio tofauti. Watu wanafanana wawili duniani, watu wawili wawili bwana. Watu wanazaliwa watu wawili wawili wanafanana, kuna mapacha wanafanana. Kwa hiyo yani mimi naona kama haina mashiko. Yani mimi kesi yake haina mashiko. Kwa mimi nasema haina mashiko.
Wizara ipo,
Ndio maana nasemaje, kwa sababu kuna watu wenzetu wa mipira. Yani kesi zao wapeleki mahakamani. Zinaisha tu kwenye masuala ya mipira ambalo linaisha, wanamalizana wenyewe viongozi wa mipira wanamalizana wenyewe kesi zao. Au zifiki mahakamani. Hata mtu mwenyewe akipeleka kesi mahakamani wa mpira wanamfungia kabisa kwamba yani hayumo kabisa, wanaweza kumtoa kabisa kwa sababu
lakini yupo mzee Magoma aliyopeleka Yanga mahakamani.
mamzee wako naye atajua mwenye, mimi sitaje kumzungumzia kwa sababu simjui sana.
Wewe huko naye kama Magoma.
Simjui sana. Ndio itakuwa hivyo hivyo tu. Kwa sababu vitu hivi vinamalizika kimichezo. Vitu tupate pale, tupate DMT, tupate kamisheni yetu ya ngumi ipo, tungeongea nao pale, wangeongea wangemaliza. Lakini kwenda kupeleka kule ni kuna watu ambao labda wako nyuma wanampushi kwamba fanya kitu hiki, fanya hiki, afu yeye anafanya bila kujua. Na wakati kitu hiki kuzungumzia kwenye commission yetu ya michezo, BMT pale ipo, ikisema ikienda pale ingemalizika, lakini yeye kataka kwenda hivyo, labda ajua hapa ndo atapata hela haraka, lakini mwisho wa siku ndio imekuwa kama hivi. Kwa hiyo naambia tu wa Tanzania, mapromota, mkituzingua tutakuwa tunaandaa ngumi wenyewe, tunapigana wenyewe, au kama ikiwezekana Azam TV wenyewe waandae mapambano wenyewe tucheze. Sisi hatutaki malongolongo, sisi kazi yetu ni kupigana tu na sio kuleta ujanja ujanja kwenye masuala ya ngumi. Wapo watu wengi washaenda Azam, wengine washa draw mapigo, washarudi nyuma, washaenda kufuta kesi zao, lakini tunawaonya tu kwamba promoter mtaka kuingia sisi kwetu sisi hapa, tunaomba tu mkae mbali na sisi, msituharibie mchezo wetu. Kama mshafeli maisha, mshafeli nyinyi maisha kimpango wenu, tuacheni tuendelee na maisha yetu. Sisi watu tuna nguvu, tunataka kupigana. Asanteni sana.
Kinachoendelea katika boxing kinatuhuzunisha kwa sababu kwa kweli kama sisi walimu tumetoka na ngumi mbali sana na mafanikio sasa yanataka kuja vizuri, lakini tunarudi nyuma. Kwa hiyo ni masikitiko makubwa sana kwa sababu boxing imetokea pabaya sana. Mchezo wa ngumi ulikuwa unaonekana kama mchezo wa wauni, wauni sana. Ngumi zinachezwa Manzese, Texas pale, ngumi zinachezwa Tandale, zinachezwa Mabibo huko Swahilini. Kwenye ngumi watu walikuwa wanaenda wanaume tu, tena wale matembo, lakini wastaarabu walikuwa hawaingii kwenye boxing. Lakini tangu pambano la kwanza kabisa la Azam la Mfaume Mfaume na Habibu Pengo, ndipo siku hiyo watu wakajua kuwa boxing kumbe ina ladha yake, kwa sababu watu wengi walienjoy kupitia Azam. Kutoka hapo basi boxing ikaanza kukua, na pia tumepata mapromota wengi, kwa sababu promota akiandika proposal yake ikienda Azam anapewa kule mzigo mnene, na mabondia nao wanapata hela nyingi sana.
Sasa kilio chenu kwenye hili,
Sasa sisi kilio chetu katika hili tunamuomba sana Mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan, tunamuomba waziri mkuu wetu, makamu wa rais, tunamuomba rais wa Zanzibar ambaye anapenda sana boxing, kazifungulia boxing mpaka kule Zanzibar, wizara pamoja na baraza la michezo pamoja na kamisheni yetu ya ngumi, basi wajitahidi kukaa na mzee Bakhresa ili arudi kama mwanzo asupport, kwa sababu kuna watu kama milioni 1 ambao wanategemea boxing, maisha yao yanaendeshwa kutoka boxing, kuanzia makocha pamoja na au mabondia ambao kilio chao kikubwa sana ndio hichi ambacho kipo. Tuna msiba mkubwa sana huu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Swali kidogo tu.
Haya, uliza swali.
Hii tukio kama hili linaathiri vipi hususani kwa wale watoto ambao wanachipukia?
Tena lina asili sana kwa sababu kama mimi sasa hivi, mimi na Majaa na timu yangu ya Nakozi tunapokea watoto wadogo, na siku hizi wazazi wamehamasika sana na academy pale na vitoto vidogo vidogo vya kuanzia miaka 7 kuendelea, vyote vinakuja kwa ajili ya kucheza boxing. Kwa hiyo kuna vitoto vidogo sana. Sasa na wao wamependa boxing kutokana na kuiona, walikuwa wanaiona kupitia kwenye ma TV, umeona bwana, na wazazi wao wameipenda boxing kutokana na kuiona, na wao wameona kweli hii ni ajira tosha. Kwa hiyo kuna vitoto wadogo wengi sana nao pale gym, naona ndoto zao kama zitafifia, na tutakosa mabondia bora kwa sababu hakuna mzazi atamleta mtoto wake tena kwenye boxing kwa sababu atajua hakuna kitu chochote cha maana. Kwa hiyo mimi naomba wazee, jitahidini sana waandishi wa habari na nyinyi pia kulifuatilia swala hili, kwa sababu hichi ni kilio chetu kama nchi. Boxing ndio mchezo wa pili Tanzania kwa kupendwa na watu wengi. Kwanza ball, pili boxing. Kwa hiyo mimi naomba sana tujitahidi box yetu izidi kufika mbele.
Bwana Rais, kwa ufupi zaidi, kitu gani unawaambia wadau wa michezo na serikali kuhusiana na hili jambo?
Yeah.
Wewe kama rais wa NACOS,
Mimi ni kitu ambacho ninachoambia mimi majina naitwa Hamisi Mohamed Lukwale, ni rais wa Nakoz Camp au mzee wa Macheni au mdau wa ngumi bora Tanzania namba moja na Afrika.
kwa majina na cheo chako,
Hakuna mtu ambaye mimi anielewi. Mimi ushauri wangu mkubwa nataka Mama Samia pamoja na Azam wakae chini pamoja na serikali yote ya Tanzania waangalie swala la michezo ya ngumi, kwa sababu michezo ya ngumi sasa hivi iko juu, tunafanana na mpira sasa hivi. Mimi leo inaniuma sana kuhusu Azam kusitisha kuonyesha ngumi, kwa sababu tunategemea vijana wengi hapa sasa tushaandaa kwa sababu ya boxing. Kwa sababu ya michezo ya ngumi. Michezo ya ngumi inabeba watu wengi, michezo ya ngumi inatangaza watu wengi. Mabondia wote tunaona wasingejulikana bila Azam. Na Azam amechukua sehemu kubwa sana kuwatangaza watu. Hata mimi mwenyewe binafsi rais wa Nakozi, watu wasingenijua mzee wa Macheni bila ya Azam. Kwa mimi swala hili mimi ndio mtu wa kwanza kuniuma. Limeniuma sana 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 sana.
tumalize na ushauri, nini kifanyike?
Yeah. Mimi naomba tu warudishe ngumi zetu. Ngumi sisi ndio maisha yetu, na ngumi ndio imeshika sehemu kubwa sana maisha ya Tanzania. Nusu ya maisha ya Tanzania ukitoa mpira ni ngumi. Kwa mimi naomba ngumi wazirudishe. Azam watusamee kama kuna matatizo yametokea, makosa madogo madogo, basi mimi nafikiri wakae chini watuangalie sisi watu wengi, wasiangalie watu wachache ambao watu wawili wasababishe ngumi zisiendelee. Hii kitu inakuwa sio kweli. Yeah.